Hapa tulipo ni kueleze tu wewe unatazama ni jengo la Mahakama ya Tanzania. Takuwa na wenyeji wangu hapa, nazungumza na nani?
Naitwa Lydia Churi. Mimi ni afisa habari, elimu na mawasiliano wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano cha Mahakama ya Tanzania. Mahakama ya Tanzania kama unavyoona, tuko katika maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa. Hapa tulipo ni banda la division ya ardhi ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Tunawakuta hapa wako wahusika ambao wanahusika na division hii ambao wako tayari kabisa kuelezea mwananchi kwamba hii division inafanya nini. Karibu sikilize.
Mimi naitwa Kagaruki Joseph Jeremia, ni hakimu mkazi lakini pia ni msaidizi wa sheria wa jaji. Hapa katika maonesho ya Sabasaba tumekuja kwa ajili ya kuonesha na kuwafahamisha wananchi kwamba Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kinahusika na vitu gani, ili mwananchi aweze kuelewa kwamba hii mahakama division ya ardhi inahusika na vitu gani. Kimsingi hii mahakama inahusika na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kama unavyoweza kujua kwamba ardhi ndiyo kiini kikubwa cha uchumi, ajira, viwanda na biashara. Haya mambo ya kila uwekezaji wowote, iwe viwanda, iwe utalii, iwe biashara na kadhalika, vinafanyika kwenye ardhi. Maana yake kwamba kunapokuwepo na migogoro yoyote, kunapokuwepo na migogoro katika ardhi, uwekezaji hauwezi kufanyika, hauwezi kufanya biashara, hauwezi kufanya utalii, hauwezi kuzalisha raw materials au malighafi kwa ajili ya hivyo viwanda. Kwa hiyo uchumi unaenda chini. Kwa maana hiyo, hii division imeanzishwa makusudi kabisa kwa ajili ya kutatua migogoro ili uzalishaji uweze kuendelea, kwa sababu kunapokuwepo na migogoro uzalishaji unasimama. Kesi zinapokuwa mahakamani, mara nyingine unakuta kuna kuwepo na zuio, injunction. Kukiwepo na injunction, kwa mfano kama mtu anahusika na kilimo, pale uzalishaji unasimama, au kama anafanya uwekezaji mwingine wowote, uzalishaji lazima usimame mpaka kesi iishe. Kwa maana hiyo unaposimamisha, kama unasimamisha eneo lenye mgogoro pale, tunasema kwamba kama ni mtu alikuwa anahusika na kilimo, uzalishaji wa raw materials kwenye viwanda itakuwa haba. Kama ni mwekezaji kwenye shule itakuwa imesimama, kila kitu kitakuwa kimesimama na hivyo uchumi hauwezi kukua. Kwa maana hiyo, hii division ilianzishwa kwa kuweza kumaliza migogoro hii ya ardhi kwa haraka, kwa haraka zaidi. Ukiangalia huko nyuma, migogoro ya ardhi kabla ya mwaka 2002 ilikuwa chombo kikubwa kilichokuwa kinatatua ni mahakama za kawaida, mahakama za mwanzo, lakini wananchi hawakuridhika na jinsi migogoro hiyo ilivyokuwa inatatuliwa kutokana na kuingiliana kwa mamlaka za kiserikali na mfumo wa kimahakama. Kwa hiyo ikaundwa tume ambayo iliundwa na Rais Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili, Rais Mwinyi, kwenye tume iliyokuwa inafahamika kama Tume ya Shivji. Tume ya Shivji iliweza kukusanya maoni na ikaelekeza kwamba kulikuwepo na changamoto ambazo watu walikuwa hawaridhiki na jinsi kesi haziishi, kesi zinachukua muda mrefu sana kuisha, migogoro haifiki mwisho. Kwa hiyo wakaja na suluhisho kwamba sasa tuanzishe na kitu ambacho ni huru kisichoingiliana na mamlaka nyingine za serikali. Ndo wakaja na hii idea ya kuanzisha division ya ardhi ili iweze kutatua migogoro hiyo kwa haraka zaidi.
Karibuni sana katika banda la Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania, TAWJA. Tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba katika banda la mahakama tukitoa huduma kwa wananchi, huduma mbalimbali kwa wanasheria, majaji, mahakimu na wadau wa sheria kwa ujumla pamoja na wananchi. Tunagawa vipeperushi kama mnavyoona hapo, tuna vipeperushi vya masuala ya mirathi, masuala ya wosia, namna ya kukata rufaa, tuna vipeperushi vya unyanyasaji wa kupinga unyanyasaji wa kijinsia, tuna vipeperushi vya haki vya watoto, tuna vitabu hivi hapa kwa ajili ya marejeo ya mahakimu na majaji wakati wa kufanya maamuzi. Na tupo hapa kwa sababu hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu kama hatuwezi kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ili tuweze kukuza uchumi lazima kusiwe na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunapotoa elimu kwa wananchi kuhusiana na ukatili wa kijinsia, nadhani tunachangia kwa kiwango kikubwa katika sera ya nchi ambayo ni uchumi wa viwanda na biashara. Na pia tunavyoelezea haki zao Mtu akajua kwamba usafirishaji haramu wa binadamu unakuwaje, matendo yapi yanamaanisha usafirishaji haramu wa binadamu, masuala gani yanatakiwa mtu afuate wakati wa kuandika wosia, kwenye mirathi vitu gani vya kufuata, utaratibu wa mtu kufuata baada ya mtu kufariki ni upi, mtu ukimwelezea haki za mtoto, mtoto hatakiwi kulawitiwa, mtoto hatakiwi kubakwa, zile haki wakishazifahamu tayari, ina maana kwa kujua mtu haki zake anakuwa amechangia katika swala zima la uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu.
Chuo chetu kinajishughulisha na mambo yafuatayo. Kile ni chuo cha sheria, kinatoa kozi ndefu za mwaka mmoja na miaka 2. Inatoa kozi ya mwaka mmoja ambayo inaitwa kozi ya cheti cha sheria, na pia inatoa kozi ya miaka 2 ambapo inaitwa diploma ya sheria kwa maana ya NTA level 4, NTA level 5 na NTA level 6. Lakini pia chuo chetu kinajishughulisha na kutoa mafunzo endelevu ya kimahakama ikishirikiana na mahakama na pia na taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo tunatoa mafunzo hayo hususan kwa majaji, tunatoa mafunzo hayo pia kwa wanasheria, tunatoa mafunzo hayo pia kwa polisi, tunatoa mafunzo hayo pia kwa askari wa magereza, wanyamapori na wadau wengi tu ambao wanataka kupata ufahamu juu ya namna ya kuendesha shughuli zao katika masuala mzima ya sheria.
Na sasa picha ya maonesho ya Sabasaba unatupa picha gani na mnashiriki kwa namna gani?
Katika maonyesho ya Sabasaba tunashiriki kama mnavyoona, tumekuja kuwafahamisha kwamba chuo cha mahakama kipo na kiko tayari kutoa huduma hasa kwa ajili ya kutoa hizo shughuli ambazo nimesema, cheti cha sheria, lakini pia tuna vipeperushi hapa, tuna newsletter na tuna action plan pamoja na journal ambazo zinaonyesha vitu mbalimbali ambavyo chuo cha mahakama Lushoto kinayafanya. Kwa hiyo ninawakaribisha pia kwa ajili ya kuchukua hivi juzuu ama prospectus na hizo newsletters, muone wenyewe shughuli mbalimbali ambazo chuo cha mahakama inafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, bila kumsahau mdau mkubwa kabisa ambaye ni Mahakama ya Tanzania.
Kikubwa siwezi kutoka katika jengo la Mahakama ya Tanzania bila kupita kitengo nilichopo hivi sasa. Hiki ni kitengo cha TEHAMA. Hawa ndio wenye teknolojia na hasa ya habari na mawasiliano. Na kilichonivutia zaidi tangu jana, ikiwa leo hii ni siku ya nne, ni namna ambavyo mashauri mbalimbali yanaendeshwa katika mahakama za mkoa wa Dar es Salaam kwa njia ya video conference. Kwa hiyo tutakuwa na mwenyeji wangu hapa, atanipa picha kamili kwa kipi ambacho kinafanyika, mfano kwa leo, hata jana pia mashauri hayo namna ambavyo yameweza kusikilizwa kwa njia ya video. Kaa hapo hapo.
Naitwa Engineer Delphina Mwakyusa, ni afisa TEHAMA Mahakama Kuu. Kama hivyo unavyoona leo tuko katika maonyesho ya Sabasaba tukiwa tunaonyesha kesi zikifanyika live kwa visual court, ambapo mahakama ya Keko pamoja na mheshimiwa akiwa mahakama ya mkoa wa Kisutu na waendesha mashtaka wakiwa chumba kingine wakiendesha kesi kwa njia ya video, na takribani kesi kama 15 leo zilikuwa zikifanyika kati ya gereza la Keko pamoja na Segerea kama picha inavyoonyesha.
Yaani unakadiria mashauri mangapi mfano labda jana hadi leo?
Kutoka jana mpaka leo hii mashauri kama 24 yameweza kusikilizwa gereza la Keko na Segerea pamoja na Ukonga.
Jambo gani muhimu ambalo litamvuta mtu ambaye anataka kuja Sabasaba na akifika hapa aweze kuelimika kuhusiana na mfumo huu?
Akija hapa atajua kwamba kumbe sio lazima mpaka uende mahakamani, kumbe unaweza ukasikiliza ukatoa hata ushahidi ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ukaweza kusikiza kesi katika mahakama yoyote ukiwa kokote ulipo kwa njia ya video. Haina haja ya kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Madam yuko kama ni mkoa wowote, yuko Kigoma, yuko Tanga, anaweza akasikiliza kesi huko aliko na mahakama yoyote hapa Dar es Salaam au mkoa mwingine wowote
Bila shaka kikubwa zaidi ni wewe mwananchi kufika katika jengo hili la Mahakama ya Tanzania kuja kupata majibu sahihi ya nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna vitengo mbalimbali na kama ambavyo natoka hivi sasa hapa katika mfumo huu wa TEHAMA, basi fika hapa mwananchi uweze kujionea kile ambacho kinapatikana hapa katika maonesho ya Sabasaba ya 45.